Tayari tumeshapata safu nzuri ya kwenda na kazi za chama, lakini kukabiliana na chaguzi zijazo. Naomba sasa mnipe baraka zenu nikaipange serikali pia. CCM oye! Nikaipange serikali kwa jinsi ambavyo nahisi timu hii tunaweza kwenda na wakayatekeleza yale mlioyasema hapa kwa vizuri zaidi. Tuliyoyaeleza hapa, CCM oye! Haya wajumbe tusikilizane. Wajumbe tusikilizane. Nasema hivi, yaliyoelezwa hapa ni utekelezaji wa miaka miwili. Lakini katika safari yangu ya miaka miwili nahisi kabisa nina watu ambao mwendo wao hauendani na kasi yangu. Tuna safari ya miaka mitatu mbele kabla hatujenda kuwajibishwa kwa wananchi. Kwa hiyo miaka mitatu iliyobaki, nataka serikali zote mbili zifanye kazi, tutakapokwenda kwa wananchi twende tukasimame, tuwe na ya kuambia wananchi. Na kubwa zaidi ni kwamba tunapokwenda kwa wananchi ni wananchi wenyewe wanayosema serikali aliyofanya kwao, tofauti na utamaduni tuliokuwa nao nyuma kwamba tunapokwenda kwa wananchi ni serikali tunawaambia tumewafanyia, tumewafanyia, tumewafanyia. Wakati mwingine wanashangaa, hiki kimefanyika wapi? Lakini sasa hivi ni wao wenyewe wanatuambia kwamba mmeleta kiasi hiki. Sanga kule Japipo amesema mmeleta mabii haya yamefanya hili, mabii haya yamefanya hili. Waseme wananchi wenyewe. Kwa hiyo twende tukatekeleze, tukamalize utekelezaji wa ilani ya uchaguzi, lakini hata yale mazuri ambayo hayamo ndani ya ilani ya uchaguzi lakini tunahisi yatachangia maendeleo ndani ya nchi yetu, tutakwenda kuyatekeleza. Kwa mfano, Royal Tour haimo kwenye ilani ya uchaguzi, lakini tumeliona ni jambo zuri, tumetekeleza na limeleta faida ndani ya nchi yetu. Kwa hiyo mambo ya aina hayo tutaendelea kuyatekeleza. Lakini katika kufanya hivyo, ndugu zangu, ni muhimu pia kwa serikali, na ndio uchumi wa sasa hivi, kushirikiana kikamilifu na sekta binafsi, kufanya kazi na sekta binafsi. Kwa hiyo mambo mengi mliosema hapa, tunadai kivuko, sijui mtuletee meli, sijui mtuletee, hiyo kazi haitafanywa na serikali. Serikali tutaweka mazingira mazuri, mambo hayo yafanywe na sekta binafsi.